Mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu bwana Mufti bwana. Namshukuru sana Mungu kwa kweli kwa kutuamsha salama na kile ambacho kama shabiki wa Simba alichosema kwamba Yanga tunapata kile ambacho tunachostahili ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Kwa jina anaitwa Karim Ngozoma, mwenyekiti wa kijiwe cha Mabibo hapa. Ni watu ambao tuna furaha kwa sababu kitu ambacho mimi nawaonea huruma ndugu zangu Simba Sport. Miaka yote kipindi hiki cha usajili wao ndio kinakuwa kipindi chao cha sherehe, vurugu, kelele na kutusumbua sisi watu wa Yanga. Lakini mpaka leo naoja watu wa Simba wanakubali mziki wa bwana Engineer Hersi ambaye sisi tumeamua kumweka kuwa kiongozi wetu kwenye safari yetu, kwa sababu sasa hivi Simba Sport inawachukulia na watu kama wale wa vijijini ambao wanaruhusiwa kuchota maji visimani ila hawaruhusiwi kuchafua kisima. Kwa sababu yani nimekutolea mfano huo, yani Simba sasa hivi wanaruhusiwa kutetesi zozote za usajili ila hawaruhusiwi kuchukua huyo mchezaji ambaye wanamtaka. Bosi sikanuna na bosi anataka apigwe magoti. Anachokitaka Mohamed kwanza wakubali kwamba zile hela kawapa. Jeuri ya Simba ndio inawafanya mpaka leo wakae watulie hivi hivi na kujichangisha hawawezi kama Yanga Afrika. Sisi tunakwenda na tofali la ubingwa, ndio jeuri unaanza kuiona.
Alafu inaelezwa eti tofali la ubingwa eti ndio ile bakuli imekuja kinamna nyingine eti kweli?
Sisi wasomi Mufti. Yaani hakuna mtu ambaye genius makinika kama ule mtoto Ally Kamwe. Yaani ule kila siku anabuni vitu. Yaani lile utalijadili mwenyewe kama bakuli. Lakini leo umemsikia mtu wa Simba akakwambia lile bakuli. Anakwambia kwamba Yanga yule Engineer Hersi anawapeleka nchi ya ahadi. Na sisi tunaamini kabisa miongoni mwa watu ambao sasa hivi wanatuombea mema ni watu wa Simba, kwa sababu wanaamini pindi Yanga anapofanya usajili bora kama hivi ndo wanamstua Mo huko alipo, kwa sababu sasa hivi wao mitandaoni wanatukana, wanaendelea kumkashifu mzee Mo, wanaendelea kukashifu uongozi wa Mo, lakini Mo naye huenda naye atakuja kuwafariji kama anavyowafariji Ahmed Ally. Ahmed Ally leo anakuambia usajili utakuja mpaka bahari itapasuka, itahamia Morogoro, Morogoro itaitwa mji kasoro bahari.
Yaani lile jina la mji kasoro bahari litakufa, bahari itahamia kule.
Bahari itahamia Morogoro, jamaa kasoma Cuba. Yaani yule jamaa kasoma Cuba, ila kasoma Cuba, ila yule atakutana na uli kuna siku atampiga.
Jamaa kasema wapi?
Aache kuwapanga nzie, kwa sababu yule jamaa kila msimu ana kazi ya kuwapanga nzie. Nimefurahi sana msemo huo kwa sababu mimi ni mtu wa Morogoro. Nasubiri kuiona Morogoro na mimi niende na boti za Azam Morogoro.
Filipo Cyprian. Karim Ngozoma huyu bwana amepita na maneno ya meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports ambaye anasema kuna mchezaji atakuja hapo na akitambulishwa huyo mchezaji, bahari hii unayoiona bahari ya Hindi itahamia Morogoro. Morogoro sinaitwa mji kasoro bahari, sasa mji bahari sasa itahamia. Na ndugu yetu anasema anatamani kuona Morogoro ikiwa na bahari akienda beach, ama sio?
Ndio ninachotamani kupanda.
Ushauri tu kwa mashabiki wa Simba sasa.
Mimi nawashauri watu wa Simba kwanza waungane, wawe pamoja, kwa sababu habari ambazo tunazipata za chini chini kwamba uongozi wa Mohamed na uongozi wa klabu ya Simba, kwa sababu Simba ina viongozi wawili, ina Mohamed ambaye upande wa nani, upande wa Isa, afu ina Mangungu upande wa wanachama. Mimi napenda kuwashauri watu wa Simba kwa sababu sisi tulikuwa kila siku tunawashauri kwamba tunawaambia nyinyi katika mabadiliko yenu kuna vitu ambavyo havijakamilika, ina maana mnatakiwa mfanye vitu vile vikamiliki ili kila anayetoa hela yake aamini hela iko sehemu sahihi. Unajua mumeona Engineer Hersi Haribu Mohamed Said anaamini anatoa hela sehemu ambayo ipo sahihi. Leo tunakwenda kuvunja mkataba bwana Mufti. Usisahau ule BallaConte ni mchezaji ambaye ana mkataba mwaka mmoja pale katika klabu ya Stephen. Kwa maana kitu ambacho kinachotakiwa Simba kama Simba wakae watulie, waangalie wapi wamekosea, kwa sababu hata sisi huu ni mpira, unapomfunga mtu kila muda inafikia hatua anapoteza ladha. Leo hii kila unapowakuta watu wa Simba wamekunja swala, hawana cha kuzungumza. Na sisi hatujazoea hivi, tumezoea kelele, burudani, unapata neno la Simba, unapata neno la Yanga, zenu unatoka front unasonga mbele. Sasa wenzetu sasa hivi wamekuwa wapweke sana. Mimi nawashauri wakae chini, watulie, wapo wamekosea misimu minne kama sisi tulivyokosea misimu minne, tumetulia, tumetengeneza timu. Leo tunakula bata, kwa nao watengeneze timu wale bata kama sisi.